Mkuu wa mkoa huo Paul Makonda ametoa saa 24 kwa wakuu wote wa idara mbalimbali za serikali za mkoa wa Dar es Salaam kutoa taarifa zao za utekelezaji wa majukumu yao.
Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa agizo hilo baada ya kukabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik, na kusema kuwa ifikapo kesho Alhamis awe amepata ripoti za utekelezaji wa majukumu ya wakuu hao wa idara.
Ninawataka wakuu wote wa idara ndani ya masaa 24 mnipatie ripoti ya kila idara ulionayo. Kama ni swala la maji, Dar es Salaam tuna maji kiasi gani? Uhitaji ni kiasi gani? Miradi gani tulionayo inayojibu uhitaji huo, na namna gani kama mkuu wa idara umejipanga? Kama ni swala la afya, tuna changamoto zipi kwenye afya? Wagonjwa wetu wanapatikana vipi? Na kitu gani ambacho wewe umekipanga? Hivyo hivyo kwenye upande wa elimu, hivyo hivyo kwenye upande wa ulinzi. Nimetoka kuonana na Silo na nimeshampa maelekezo hayo. Kwa hiyo kesho naamini masaa 24 yatakuwa yametimia. Ripoti niipate ofisini kwa kila idara.
Naam, Gabriel Zakaria, umeona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda baada ya kupata maagizo kutoka kwa rais. Tumemwona waziri wa TAMISEMI Simbachawene naye akisema kwamba vyeo walivyovipata ni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na mkuu wa mkoa naye umemwona kaanza utekelezaji.
Makonda kaanza kazi mapema na nakumbuka swala la ubunifu wake pia kuhusu swala la nauli za walimu wa Kinondoni. Sasa huenda labda ndoto ikaja ya walimu wote sasa wa mkoa, au akaja na ubunifu mwingine. Masuala ya ubunifu na nafasi yake ndio hivyo tena.
Naam, ni swala la kusubiri tuone anafanyaje, anafanya nini wana Dar es Salaam.
Na kwa wengine pia tutegemee mengi zaidi, tusubiri kutoka kwao.
Naam. Mwanasiasa.